Yanga yapewa nondo kuwamaliza Al Ahly. Aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela amewataka viongozi na benchi la ufundi la timu hiyo kuutumia mchezo kati ya Simba dhidi ya Al Ahly kuwasoma wapinzani wao watakaokutana nao katika hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Simba itacheza dhidi ya Al Ahly katika michuano ya African Football League utakaopigwa Oktoba 20 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga watakutana na Al Ahly katika michuano hii ya kimataifa ambao wamepangwa kundi moja wakiwa na timu nyingine za Medeama ya Ghana na Belouizdad ya Algeria. Mwakalebela amesema kuwa ni nafasi pekee kutumia mchezo huo dhidi ya Simba kuwasoma wapinzani wao kwa kuangalia ubora na udhaifu wa uwanjani. Ameongeza kuwa Yanga hawatakiwi kuogopa historia yao ambayo inawabeba katika ukanda wa Afrika na badala yake kuandaa mikakati ya ushindi wa nyumbani kabla ya kurudiana ugenini. Na nukuu maneno yake. Sasa hivi imebakia historia pekee kwa Al Ahly, kwani soka la Afrika limebadilika hivi sasa. Yanga ina uwezo wa kwenda kucheza soka na timu za Uarabuni na kupata ushindi nyumbani na ugenini. Na hiyo imejitokeza katika msimu uliopita ambao tulicheza kombe la shirikisho Afrika. Tumefanikiwa kupata ushindi ugenini. Kikubwa viongozi kujipanga na kuachana na historia. Benchi la ufundi na viongozi itakuwa nafasi nzuri kwao kuangalia Al Ahly watakapocheza mchezo wao dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Mkapa kwa lengo la kujua ubora na udhaifu wao uwanjani, amesema Mwakalebela. Na kusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Pacome Aziz Ki wabebeshwa zigo la CAF. Muunganiko na kasi ya viungo wao shambuliaji watatu Pacome Zouzoua, Max Nzengeli na Stefan Aziz Ki umeipa jeuri mabosi wa timu hiyo kufuzu hatua robo fainali ya ligi mabingwa Afrika. Kauli hiyo imekuja baada ya viungo hao kuonyesha ubora katika michuano ya ligi mabingwa Afrika na ligi kuu bara waliocheza, ukiwemo dhidi ya Geita Gold ambao ulimalizika kwa Yanga kushinda mabao 3-0. Viungo hao wana mabao sawa ya kufunga matatu katika ligi, huku Yao Kosisi akiongoza kwa asisti akiwa nazo 3, wakifuatiwa na Mudathir Yahya na Nzengeli wote wenye 2 kila mmoja. Meneja ya habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe amesema kuwa wanajivunia ubora wa viungo hao wenye uwezo wa kufunga na kutengeneza mabao katika goli la mpinzani wao. Na nukuu maneno yake: tunapoelekea hivi sasa, timu pinzani zikiwa na kikosi cha kwanza kitakachocheza mchezo husika, basi zitakuwa haziingia uwanjani kwa kuwaona viungo wetu Pacome, Maxi na Stefan Aziz Ki. Viungo hao wote wamefunga mabao 9 pekee kwa kila mmoja kufunga matatu katika ligi, wakicheza michezo mitano. Ni mwanzo mzuri kwao. Ninaamini kadri watakavyocheza watafunga mabao mengi. Moto huo utahamishiwa katika ligi ya mabingwa Afrika. Ninaamini viungo hao watavusha hatua robo fainali. Ninaamini viungo hao watatuvusha hatua robo fainali ya michuano hii katika msimu huu kwa kushirikiana na wachezaji wengine, amesema Ally Kamwe. Ni kusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.